Tunaweza katoa nyimbo tu ko, ko, ko. Wewe support, huwezi kujua inafika wapi.
Oh yeah. Oh yeah.
Ah, nashukuru sana. Kama kuna maswali tuulizane. Tuko hapa tuna mwanamke wako anafanya challenge, unajichekesha lakini kimemuona eti. Sio makini. Lakini wale wametumia mbinu. Sasa ukifanya Mtanzania, mwanamuziki wa Tanzania, mashabiki wanakushambulia. Hatutoweza kuvuka. Hatuwezi kila nyimbo tuandike tu kama Nawaza. Unajua ile nyimbo kama Nawaza. Kwanza Salamu sio favorite yake kabisa. Kwa sababu anajua anakuambia, ah, hiyo nyimbo bwana Tanzania mimi haiwezi kuniletea hela mbele. Hizi nyimbo tutaimbiana sawa, lakini hizi nyimbo haziwezi kutupa sisi movement za mbele. Kwa sababu ile nyimbo ili mtu uipende lazima uelewe mimi nazungumza nini. Hebu niambie sasa hivi akija Mpopo ananielewa nini? Basi Snoop Doggy Dogg namplay atasikiza ataelewa nini? Unamchambulia, you know, when I say Ruge, Ruge is you know back. Sasa itawezekana vipi? Lazima utafute kitu ambacho akisikia cha kiti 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 ke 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 h ka kita kike. Umeona Gidi imetoka, unaona posti za watu mataifa tofauti. Nakumbuka wakati natoka kushoot Nigeria, kila mwanamuziki nakutana naye, kila nakutana naye Gidi.
Yeah.
Airport kila anayekutana naye Gidi. Sasa wakati mwingine tunapoimba hizo nyimbo, unajua mtu sometimes unaona comment, mtu kwa akili ya kawaida anahisi ah, akili yake ubongo imeshuka.
Mm.
Na ndio maana sababu ya kuandika nyimbo kama Nawaza, na nyimbo nyingi, na nyimbo yangu moja inaitwa Zuena, Bostala ametaka sana tuweke kwenye EP.
Mm.
Na kwamba boss tutaiweka mbele. Manyimbo ya kuandika tunayo mengi, lakini je, tukiangalia kiuhalali, tukitoa tu hizo, muziki wetu utafika mbali?
Mhm.
Tutaweza kushindana nao? Yaani mtu anataka utoe nyimbo kama Nawaza ukajaze O2. Jamani. Kwa hiyo mimi ningeomba mashabiki, lazima kuna time tuelewane.
Mhm.
Mdogo wangu Mbosso anakuja na EP yake, anamepinduka humu, kuna Vingereza. Anapinduka humu kwenye nyimbo. Kuna paka Waarabu kuwashirikisha humu. Ili katika kutafuta soko. Sasa inapokuja lazima, lakini siku hizi niwapongeze kiukweli, watu wamebadilika.
Yeah.
Ona kama hapa tunaangalia tu faini faini ya Kiingereza ile ujue.
Watu wanaelewa.
Watu kiukweli sasa hivi soko watu wamebadilika sana.
Yeah.
Lakini hiyo kasi ya kubadilika muendelee nayo. Na mkiona watu wametoa nyimbo za mipinduko, tuwekeane moyo. Mtu anaweza akatoa nyimbo tu ko, ko, ko. Wewe support, huwezi kujua inafika wapi.
Oh yeah. Oh yeah.
Ah, nashukuru sana. Kama kuna maswali tuulizane. Tuko hapa tunazungumza mawili matatu tu tuelekezane. Tunaweza katoa nyimbo tu ko, ko, ko. Wewe support, huwezi kujua inafika wapi.
Oh yeah. Oh yeah.
Ah, nashukuru sana. Kama kuna maswali tuulizane. Tuko hapa tuna